Nimetoka zangu kuoga, nikachukua kalipshaini kimoja cha wateja zangu nikajizawadia mwenyewe. Nimepaka lipsi zangu kama mnavyoona. Nimependeza bwana. Nzuri. Ndo wanasemaga ukishakuwa na mdomo mkubwa sijui na ukishakuwa na mdomo mkubwa ndo unakuwa na nini kubwa. Hebu kwanza maana kuna waja wana mambo sijui ukishakuwa na mdomo mkubwa sijui unakuwa na nini kubwa. Sasa mimi mbona mdomo wangu kubwa sana? Kwa hiyo mimi hasa mbona wanasemaga ukishakuwa na vidole vimebana, eh? Mimi mwenzako lips kubwa lakini vidole vyangu kama mnavyoviona. Vidole vyangu miguu ndo kama hiyo yote kushoto tupu. Hiyo ndo miguu yangu. Vidole vyangu vimebana. Kwa hiyo mimi lips kubwa, vidole vimebana, jibu ndo linakuwaje hapo? Mimi naona mnanichanganya. Oh, ukitaka mwanaume sijui mwenye mguu wa tatu mrefu, angalia vidole vyake kama virefu. Mtu ana vidole virefu lakini mguu wa tatu unakuwa mfupi. Mbona mnatuchanganya jamani sisi jamani, mnatuweka njia panda. Oh, mwanamke akishakuwa nyuma, na moto la baba anatako, mzigo umehamia mbele, unaenda kukutana na kangani. Msichanganye bwana. Yaani nyewe msiweni wawazi, mtakuja kuwaua ndugu zenu jamani, tutakuja kuwaua ndugu zetu. Alipomwona yule kaka na vidole vyembamba vile vidogodogo vifupi, akajua hii hela bure kwa bure, hamna kitu. Alipoingia ndani kaenda kukutana na lapunda mama, sio ninapokuambia mguu wa tatu ni miguu minne iliyobandana kwa pamoja. Vya kujamba alijamba, vya kualisha alialisha. Alipopata nafasi ya kukimbia ndugu yangu, alikimbia mbio bila nguo, nguo hakuvaa. Watu wakajua akachanganyikiwa, wakaenda kumpeleka hospitali moja kwa moja, na kwamba alijua kawachizi. Sijui tunaelewana kwenye kipande hicho. Kwa hiyo kuweni wawazi, watu wasikalili, sijui yule na vidole vyembamba virefu vinene atakuwa na mguu mnene mrefu. No, anaweza akawa hivyo kwa kukutana na hiki. Sijui tunaelewana jamani, mtaua watu. Najua ndugu zetu wenyewe wanatafuta kwa shida, wanakula kwa ugumu.